Tunakwenda mwaka kesho 2025. Ikifika muda jamani, kwenye kiti cha urais tunamgombea huyu. Mgombea wetu ni nani? Mgombea wetu ni nani? Hapo vipi? Mama Samia oye! Jamani, hatusemi Mama Samia kwa maneno, tunatakiwa tufanye vitendo. Na vitendo ili Mama Samia awe mgombea wetu na ashinde kura nyingi, tunaanza kwenye serikali za mitaa kuhakikisha wenye viti wote wa vitongoji ni wa Chama cha Mapinduzi, serikali za vijiji ni Chama cha Mapinduzi, wale wajumbe wa serikali za mitaa na kwenye vitongoji Chama cha Mapinduzi, madiwani Chama cha Mapinduzi. Ndio hapo tutakapokwenda kumpata Mama Samia. Lakini tuhakikishe kwamba wanawake wengi na wananchi wengi wamejiandikisha. Sisi wanawake ndio wapiga kura wazuri, uongo kweli? Lakini wanawake sisi tuna jambo letu. Hapo vipi? Tuna jambo letu. Wanawake lazima tujitokeze kugombea nafasi zote zilizoko mbele yetu, kasoro nafasi hii. Kwa mwaka huu 2024, jamani, ruksa kugombea nafasi zote. Hapo vipi? Kwenye serikali za mitaa tuwemo, kwenye serikali za vitongoji tuwemo, si ndio? Lakini wanawake wenzangu, kuna wanawake wengine wako kule vijijini tumewaacha. Ukimwangalia kabisa unaona huyu mwanamke ana uwezo wa kuwa mwenyekiti wa mtaa, huyu mwanamke anaweza kuwa mwenyekiti wa kitongoji, huyu mwanamke anaweza akawa mwakilishi, mjumbe wa serikali. Tuwahamasishe wale wanawake waweze kuchukua fomu, na wakishachukua fomu tuwaunge mkono. Haya mambo ya adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzetu, tuyaache, si ndio? Sio mtu amechukua fomu kwa sababu Mungu amemjalia mashallah, ana kaumbo kazuri, ana sura nzuri, oyo nawe CCM oye! Tuacheni hizo, si ndio? Mwanamke kama ana uwezo tumuunge mkono, tushikamane, tusaidizane kuhakikisha kwamba yule mwanamke mwenzetu anakuwa kiongozi. Lakini hata ninyi miongoni mwenu ni mnaruhusiwa kugombea. CCM oye! Kama unamudu hayo majukumu, nendeni mkagombee. Hapo vipi? Kina mama hao wamependeza sana. Na kupendeza huku ina maana mko tayari kwa ajili ya kazi iliyoko mbele yetu. Ukivaa hicho kitenge wewe kumbuka kwamba kumbe ninapaswa kwenda kusajili na kuhamasisha watu wajitokeze kugombea na kuchaguliwa, si ndio? Lakini tunahakikisha kwamba wanawake wengi na wanaume wengi wamejiandikisha, wameboresha daftari la makazi, lakini na daftari la mpiga kura. Ni lazima tuhakikishe kwamba wanawake kwa wanaume, tukianzia kwenye familia zetu ambao hawajajiandikisha kwa sababu moja ama nyingine, wanajiandikisha muda ukifika, si ndio? Lakini kuhakikisha kwamba tunaendelea kusajili wanachama wa Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya zake. Sisi wanawake ndio jeshi kubwa. Sisi wanawake ndio tuko wengi. Kwa sensa ya mwaka 2022 tuko zaidi ya asilimia 51.
Niwashukuru sana kwa kuhudhuria baraza hili. Baraza hili lina jambo kubwa moja. La kwanza ni baraza la kikatiba la mwaka, lakini pia mbele yetu tunalo daftari la wapiga kura ambalo tunaenda kuliboresha, ambalo kumbe sasa nyinyi mmekuja kwa wakati mwafaka. Daftari hilo tutaenda kujiandikisha tangu tarehe 21 mpaka tarehe 27, kwa maana ya kwamba ni siku 7. Kwa wale ambao wameolewa kwenye kata zenu, lazima muhamasishe waende kujiandikisha. Kwa wale ambao watoto wetu wamefikisha umri au ikifika mwezi wa 10 mwaka kesho watakuwa na umri wa miaka 18, lazima tuwahamasishe waende kujiandikisha. Sasa tunavyo vituo 265, kwa maana ya kwamba vimeongezeka vituo 32, vimeongezeka kwenye kata ipi? Lakini pia nyinyi huko mnajua vituo vya kujiandikishia vilipo, ili kusudi mkawaone hao watu mkawahamasishe waende. Tuwaombe sana mtusaidie, mwende huko mkahamasishe watu wakaende wakagombee. Si vizuri kuona Chama cha Mapinduzi tunakosa mgombea, lakini wagombee watu wale wenye sifa. Hata Mama Chatanda alituambia wagombee watu wenye sifa, sio kwamba unanyanyuka tu kwa sababu mimi ni mama na mimi naenda. Uwe na sifa, uwe na sifa.
Kwa maana hiyo tuwaombe sana, kumbe mtusaidie huko watu waende wagombee, lakini pia mtusaidie nyinyi watu wengine humu ni wajumbe wa sekretarieti, wenye viti ni wajumbe wa kamati za siasa, mkatusaidie, msituletee watu ambao tukimrudisha mnasema wilaya ndio ilimrudisha. Hapana, sasa hatumjui, mnaomjua ni nyie. Kumbe mwende mkatusaidie ili kusudi tuweze kupata viongozi bora. Yaani kazi tulionayo mbele, mimi hata nikiamka saa hizi ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Na uchaguzi wa serikali za mitaa tayari tumeshaletewa ratiba, ni mwezi wa 11.
Mama Samia oye! Pikipiki za Mama Samia oye! Zinafanya kazi hizo pikipiki. Naomba sana tumuunge mkono rais wetu. Sasa hivi ni wakati wa kujiandikisha kwenye daftari la kudumu. Nawaomba sana wakati utakapofika, sisi watendaji ndio tunatakiwa tuwe wa kwanza na kushawishi. Mengine atayaongea katibu wangu wa mkoa, nawaomba sana hilo tulizingatie. Katibu wangu wa chama yupo, atayasemea sana.
Kwa majina naitwa Magdalena Benard Dodoma, ni katibu wa UWT wilaya ya Shinyanga vijijini. Leo tumefanya baraza letu la kawaida kabisa na wajumbe wamehudhuria. Kikubwa kabisa ni kuhusiana na serikali za mitaa. Wanawake wajitokeze waende wakachukue fomu ili waweze kugombea. Vile vile tumewapa taarifa kuhusiana na daftari. Daftari letu litaanza tarehe 21 mwezi wa 8 mpaka tarehe 27 mwezi wa 8 kwa ajili ya kujiandikisha. Kwa hiyo tumehamasisha wanawake waende wakajiandikishe. Tumehamasisha wanawake waweze kwenda kuchukua fomu ili waweze kugombea nafasi, kwa sababu wanawake wanaweza na wanawake ndio viongozi ambao wanaelea familia.
Kwa jina naitwa Zawadi Lufungulo Mwasha, ni mjumbe wa baraza la UWT wilaya ya Shinyanga vijijini. Tunafanya ziara kwenye kata zetu kuhamasisha mama wakishatokea kwamba wametangaza uchaguzi, basi wamama wachukue fomu. Kwa sababu mama tukishakuwa kwenye vyombo vya maamuzi, tutasaidia mama wengine. Mama akiwa kwenye serikali ya kijiji au akiwa kitongoji, anaweza kumsaidia mama mwenzake, hata mama alikuwa na kitu labda ameficha cha siri, labda anafanyia ukatili ndani ya nyumba, kwa mama huyo atakuwa muwazi zaidi kwa mama mwenzake. Mimi niseme tu kwamba anapotokea mgombea mama mwenzetu, basi wamama tumuunge mkono kwa umoja kabisa ili ashinde. Si lazima tuunge kina baba tu. Kina baba sio kama tuwapendi au tunashukia uongozi wao. Hata sisi tuwemo kwenye vile vyombo vya maamuzi, ile 50 kwa 50 inayotakiwa na mama yetu Mama Samia, basi na sisi tuipate.
Naitwa Eunice Magese, ni diwani wa viti maalum kata ya Lyabukande, lakini ni halmashauri ya Shinyanga na mjumbe wa baraza la wilaya wa kina mama. Mimi natoa wito kwamba wakina mama wajitokeze kwa wingi, na sisi kama madiwani inapaswa tuende tupenye huko vijijini, tuende tukawahamasishe kusudi wakina mama wajitokeze kwa wingi kugombea hizi nafasi zinazokuja uchaguzi wa mwezi wa 11. Tena na ziara tuliyoifanya, tuna imani wakina mama wengi watajitokeza kujiandikisha, kwa sababu kila tulivyokuwa tunatembelea wengi walikuwa na mwitikio.
Kwa majina naitwa Halima Ismaili Juma. Mimi ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya wilaya ya Shinyanga Vijijini. Ni kweli hiyo swala lipo wazi kwa sababu mama alilisema, Mama Samia alisema wanawake wengi wajitokeze kwa wingi, wasiogope, hakuna nafasi ya kusema mtu amesomea, hapana. Kila mwanamke anatakiwa ajitokeze kuanzia uchaguzi wa mwaka huu hadi uchaguzi wa mwakani, lakini sio kwa nafasi yake yeye Mama Samia. Yeye ndo tunaahidi mitano tena ataipata kwa ushindi.